Juu kabisa, mwenye uwezo wa kupiga kelele vigelegele kwa Yesu Kristo, mwenye uwezo wa kupiga nyuzi apige nyuzi kwa Yesu, mwenye uwezo wa kupiga shangwe, nderemo na vifijo, ongeza tena na tena na tena. Yesu.
Asante. Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa upendo, wa upendo, Yesu wa upendo.
Wa Bwana Yesu Kristo, mzaliwa wako wa kwanza uliyekubali kumwacha kutoka mbinguni kuja duniani, kuzaliwa kwa aibu katika hori la ng'ombe kwa ajili ya ukombozi wetu kutoka kwenye vifungo vya adui shetani, mateso na kila hila za mwovu. Tunakushukuru e Bwana kwa wakati huu mwema uliotupatia watoto wako kuweza kukutanika tena mahali hapa kwa ajili ya kukusifu, kukuabudu, kukuomba na kusikia toka kwako. Mtakatifu, ni wakati mwingine mwema tena ambao watoto wako tunakwenda kutoa sadaka. Umesema Bwana, kila atoaye atabarikiwa na atabarikiwa kwa kiwango cha kujazwa, kushindiliwa na kusukwasukwa hata isiwepo nafasi. Ndipo ninapokuomba Mungu wakati wa sasa, kila mmoja anayekwenda kunyoosha mkono wake kutoa sadaka, Mungu ukamkumbuke, ukaikumbuke kazi yake, ukaikumbuke familia yake. Kumbuka Bwana biashara zake, kumbuka Bwana afya yake, kumbuka Bwana familia nzima.
Hili ni mwendelezo wa lile somo ambalo tumewahi kujifunza kuhusiana na milango na malango, na tulisema hayo ni mambo muhimu katika ulimwengu wa roho ambayo ni matatu: kuna malango, kuna madhabahu na kuna agano. Tulisema milango ni wale Watu ambao wanatangulia kuweka agano kwenye miungu, na hao ndio wanaitwa milango. Na milango haiwezi kufanya kazi kama hakuna agano. Ni lazima kuwe na agano, na leo ndio tunaangalia agano ni kitu gani. Ni makubaliano au mapatano yanayohusisha pande mbili, na kwa maana nyingine agano inaweza kutafasiriwa kama mkataba kwa upande mmoja na upande wa pili. Hilo ndilo linaloitwa agano. Ukiingia kazini ukaajiriwa kazini, kwa wale wafanyakazi wanajua lazima kuwe na mkataba. Ule mkataba unakuwa una maneno au mambo ambayo ni makubaliano kati yako na mwajiri wako. Huo ndio mkataba na hilo ndio agano lenyewe. Sasa yawezekana baada ya mkataba au baada ya lile agano, upande mmoja ukawa tofauti au upande mmoja ukawa kinyume, lakini hilo halitasababisha kuvunjika kwa agano, kwa sababu lile agano litabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kuelewa baadaye kwa jinsi tunavyoendelea. Kwa hiyo hizo roho zinapokuja kwako zinakuja kwa uhalali wa wale waliotangulia ambao waliweka agano pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kama Mungu alivyomwambia Isaka. Tunakumbuka kwamba kabla ya Isaka kuzaliwa, kwanza Mungu alikutana na Ibrahimu. Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Alipokutana na Ibrahimu, huyo Mungu alipokutana na Ibrahimu alimpa ahadi nyingi kwamba atambariki, atamfanya kuwa taifa kubwa na ahadi zingine nyingi. Kwa hiyo Ibrahimu ameshakufa miaka mingi sana. Tunaona kwamba Mungu anamtokea Isaka ambaye ni mtoto wa Ibrahimu. Anamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, kwa hiyo nitakubariki kama nilivyombariki baba yako. Lakini pia anasema kama ni Mungu wa baba yako ni Mungu wako pia. Na anasema Isaka alimjengea Mungu madhabahu kama ile ile ambayo baba yake alimjengea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ule mtiririko kutoka kwa Ibrahimu unafuatilia kizazi cha Ibrahimu kwa watoto waliozaliwa na Isaka, na inatoka kwa Isaka inaenda kwa watoto wa Isaka, inaendelea inaendelea, na katika kule kwenye roho wa giza au kwenye ule ulimwengu mwingine kwenye miungu vile vile kwa watu waliotangulia, maana yake zile roho zinafuatilia vizazi vinavyokuja au watoto wanaozaliwa wanafuatiliwa na hizo roho. Au anaweza kuwa mzima, lakini mtihani ukifika ni mgonjwa, analazimika kurudi nyumbani. Mtihani ukipita ni mzima. Na mwingine anaweza akafika tu shuleni anaugua, akirudi nyumbani ni mzima, amepona. Lakini pia kwa watu wengine ambao sio wanafunzi, unaweza ukaamua kwamba leo ngoja nibuni nifanye biashara hii. Umejipanga vizuri, mtaji unao wa kutosha kabisa, unaanza biashara yako. Ikifika tu mahali fulani inapotea, inakufa, haiwezi kuendelea. Unaweza ukaamua kuanzisha kampuni, ukaanza vizuri na mtaji unao, lakini haupigi hatua nyingi, yaani una kidogo tu ukianza tayari mambo yameharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inakwenda mpaka upande wa maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka kwa 13 mstari wa 20 mpaka 21. Hatusomi maandiko kwa sababu ya muda. Anasema damu ya agano la milele, azungumzia damu ya agano la milele. Kwa anaposema, anasema awafanye kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Anayekufanya kuwa mkamilifu ni Mungu, anayekufanya uwe mkamilifu ni Yesu Kristo. Lakini hii haiwezekani kama hujafanya agano, kwa maana ya agano la Mungu tunayemtumikia ndilo linalosababisha ukamilifu wa jambo lolote lenye kibali liwe na kibali mbele zako. Hauwezi kuwa mkamilifu, hauwezi kufanya jambo likakamilika kama haujafunguliwa, kama haujafanya agano na Mungu.
Kwa sababu kama wale walifanya agano na miungu, na wewe ni lazima ufanye agano lingine na Mungu ili uondoke kwenye agano la zamani, uondoke kwenye agano lile lililopita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna kufanya kitu na kuna kufanya kitu kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wanafanya vitu lakini hawafanyi kwa ukamilifu. Kwa hiyo mtu akifanya kitu, ujue kuna kitu kingine kinachozuia ule ukamilifu usiwepo. Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu mwenye enzi, nguvu na utukufu, tunakurudishia heshima na utukufu Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo, siku njema ambayo umetupa tena jioni ya leo. Asante kwa ajili ya somo ambalo tumejifunza jioni ya leo. Bwana Yesu, umetufundisha juu ya agano, umetufundisha juu ya nguvu za agano, umetufundisha juu ya faida na hasara za agano. Mungu wa mbinguni, tunakuomba uwe pamoja nasi jioni ya leo. Jioni hii ya leo tunakuomba Baba Mtakatifu, utusaidie Mungu wa majeshi, kwa maana hatujui wale waliotangulia walifanya kwa agano ambalo yawezekana linatumiliki sisi, lakini sasa tunakataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Tunaomba Mungu tutetee kwa uwezo na kwa nguvu zako. Tunakataa kila agano lolote lililofanyika juu yetu, tunaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila nguvu na mikakati yote ya adui kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaita uwezo wako na nguvu zako Bwana zikapate kutawala jioni hii ya leo. Tunakataa kila mamlaka na damu takatifu, ile damu yenye nguvu kuliko damu zote, ikalete ukombozi hata siku ya leo. Tunakataa roho za mapepo na majini zikashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za pepo chafu na majini hazina mamlaka tena, hazina nguvu tena ya kutufuatia. Waongoze Mungu wa majeshi, walinde Mungu wa mbinguni. Zaidi ya yote Mungu wape maarifa na hekima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaharibu kila nguvu zote, nguvu za mafarakano zinazotokana na maagano ya kuzimu zikashindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunajikabidhi kwako jioni ya leo, nikiomba juu ya kila mmoja, damu yako ya agano la milele ikamfunike kwa utukufu wa jina lako, damu yako ya agano la milele ikamsafishe kwa utukufu wa jina lako, damu yako ya agano la milele ikamfunike kila mmoja kwa utukufu wa jina lako. Ninakataa magonjwa na ndoto mbaya wakati wa usiku, ndoto mbaya ninaziharibu kwa jina la Yesu, ninazikomesha kupitia damu ya Yesu.
Tupilie mbali kwa damu ya Yesu tunavunja,
Kuanzia sasa, asiwepo mtoto yoyote atakayeteseka kupitia ndoto mbaya katika jina la Yesu Kristo.
tunavunja kwa damu ya Yesu,
Na vitu vibaya vinavyojitokeza usiku ninavihamisha kwa damu ya Yesu, ninavikomesha kupitia damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, tuvunja maagano
Kuanzia sasa, havina mamlaka ya kusimama, havina mamlaka ya kutawala. Wape ushindi siku zote za maisha yenu. Amen.
Amen. Weka makofi ya juu tena. Hapa weka vigelegele vya juu kabisa. Nisikie na wapiga miluzi, weka miluzi. Asante sana. Basi naomba tukae. Kaa hapo ulipo sasa.
Mlango wake u wazi. Cha msingi ni kumlilia yeye na kumwomba yeye kwa imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wangapi wanataka kuwa wa kwanza? Yote yule Mungu anasema muombeni yeye, si ndivyo? Eh? Mungu wetu ni mwaminifu. Kila mmoja anaweza akampa kwa nafasi yake kadiri anavyomuomba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sina matangazo mengi zaidi ni kushukuru mtumishi wa Mungu. Tunaendelea kubarikiwa sana na huduma yako.
Mungu.
Yetu hii kwa maombi na kuitakia baraka za Mungu ziende pamoja nasi.
Grateful once again, my Father Lord, for this wonderful fellowship that Lord King of all glory we had this evening, O King of all glory. Tunasema ni asante kwa maana Mungu umeongea na maisha yetu Jehova, katika jina la Yesu, na umetufungua Bwana kwenye vifungo tofauti Jehova. Tunaliinua jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako King of all glory, my Father, this particular moment, oh God, tunapoelekea Bwana nyumbani Jehova, tunaondoka hapa na nguvu zako na uwezo wako, tukiwa Bwana na ushindi wako mfalme katika maisha yetu Jehova. Ee Bwana, tukafike salama Bwana, tukafike salama Bwana, tukiwa mikononi mwako Jehova. Damu ya Yesu Jehova ikatutetee. We thank you and we bless your holy name. Na mtu aseme amen.